Licha ya kuwepo kwa taarifa ya kubadilishana wachezaji kwamba kuna wachezaji wa Simba wanatakiwa waje kwa mkopo JKT ili biashara hiyo ifanyike.
Ndio. Okay.
Sasa dili hii inatajwa imekamilika jioni hii, na tuungane na afisa habari wa JKT Tanzania MASAW BWIRE. Hii taarifa ikoje? Kwa nini mmewakataa wachezaji wa mkopo kutoka Simba na mmekubali kuuziana moja kwa moja?
Sisi hatuna biashara hiyo, tuna biashara hiyo ya kubadilishana wachezaji. Kilichokuwepo, kuna ofa zililetwa, zilikuwa zinabisha hodi langoni kwetu na hazikuwa za timu moja, na mpaka timu kutoka nje ya Tanzania walileta ofa wakimhitaji Yakubu Sulemani Ali, nadhani kutokana na kiwango bora alichokionyesha katika mashindano ya CHAN. Lakini tunashukuru kwamba hatimaye jioni hii tumepata mwangaza kwamba tumekamilishana na klabu ya Simba Sports Club kwamba sasa rasmi Yakubu Sulemani Ali na Edwin Nangu wanaelekea huko Msimbazi. Lakini kwa hakika hatubadilishani wala hatuchukui mchezaji yeyote kutoka Simba isipokuwa hawa wanaondoka kuelekea huko tumemalizana kibiashara. Hilo ni jambo jema, tunashukuru wametekeleza kile tulichokihitaji na sasa wanasema deal done.
Kiasi gani cha pesa kimetumika kuwaondoa wachezaji hao JKT na kujiunga Simba kama mkopo mmekataa kuwapokea wachezaji wao?
Ni kiasi gani? Nadhani nipe muda tutalizungumza kwa ufasaha zaidi kwa sababu limekamilika tu jioni ya leo, na kama umekuwa ukifuatilia asubuhi ya leo nilizungumza kwamba hawa ni wachezaji wetu, tulikuwa tumewaomba siku ya Jumatatu waripoti kambini kuungana na wenzao kwa ajili ya kujiandaa na ligi kuu wakiwa katika kikosi chao cha JKT Tanzania. Lakini yale matakwa yetu ambayo tuliwapa Simba Sports Club yametimilika jioni ya leo. Sasa ni mapema mno kusubiri, tutalizungumza kwa mapana yake, kwa marefu yake, ili kila Mtanzania anaposikiliza basi aelewe kweli hiki kitu kilifanyika kwa ufasaha na kilifanyika kwa umakini na umahiri wa hali ya juu, ukiratibiwa na wachezaji ambao wamebobea katika masuala mazima ya mambo kama haya ya mikataba ya wachezaji, uhamisho wa wachezaji, kuhama, vitu kama hivyo. JKT Tanzania kwa makini na tutaendelea kuwa makini, na tutaendelea kuwa bora. Hata wakichukuliwa wachezaji wengine watano hivi bado tutajenga kuwa katika ubora pengine zaidi ya hao walioonekana bora kwa sasa.
Asante sana MASAW BWIRE kwa kuiamini eSports na EFM kwa kuipa exclusive nzuri kutoka JKT.
Asante, nikushukuru, nikutakie siku na kazi njema.
Haya, MASAW BWIRE huyo akimwagika kweli kweli kuhusiana na taarifa hizi. Zimekustua Mnolela ama lilikuwa ni swala la muda?
Amna, hazijanistua.
Okay.
Lilikuwa swala la muda kama
Lilikuwa ni swala la muda eh?
Ni swala la muda eh?
kwa sababu tayari zilishakuwa tetesi zimeshaanza kutoka kwamba Nangu na Yakubu ni Msimbazi, na hata ukiangalia kilichokuwa kinakwamisha hapo ilikuwa ni ishu ya JKT walikuwa wanataka mzigo wote, Simba wakataka ule mzigo yani utoke kidogo alafu kidogo tu wape wachezaji. Sasa JKT wakasema no, sisi kwa sababu hatu mwalimu wewe, unajua sasa hivi watu wameendelea, yani mchezaji yoyote anayekuja kwenye timu lazima awe kwenye mpango wa mwalimu, yani mwalimu alimuhitaji. Sasa kwa mfano mimi labda kocha timu yangu nina shida ya kiungo, wewe uniletea wachezaji wako wa mkopo wote washambuliaji. Sasa maana yake nini? Si umeelewa? Kwa hiyo mkopo wa wachezaji ambao wao walitaka kupewa na Simba sio wachezaji ambao mwalimu alikuwa anahitaji.
Walikuwa na wahitaji.
Kwa hiyo bwana, sisi tupeni mzigo wetu wote, wamepewa, shughuli imeisha.